Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukufundisha dawa nyingine nzuri kabisa. Dawa hii imejizolea umaarufu mkubwa, inafanya kazi kweli kweli, na si nyingine ni dawa ambaye inaitwa kitamtam cha boga au manogela au ushanga wa bibi. Unaweza ukawa unaijua haya majani unaweza kuwa unayajua, lakini hujui yanatumika kwenye nini na unateseka kwenye mapenzi. Chukua hii, nakupa faida leo, ninakufundisha ili uweze kumaliza changamoto hizi. Mwanaume wako amebadilika, mwanamke wako amebadilika, hamna masikilizano, hamsikilizani, mmekuwa ni watu wa kukinzana kila siku, migogoro, unataka iishe na kumweka sawa mtu wako. Anachiti, anacheka, unataka ukatae kabisa hiyo tabia, asimame sehemu moja. Sasa leo nakufundisha hii dawa itakwenda kukunyooshea mtu wako na atakwenda kunyooka kabisa. Hii dawa ina faida. Faida ya kwanza kabisa, unapokwenda kuitumia hii dawa, cha kwanza unakwenda kuwa bora katika tendo la ndoa, unakwenda kubadilika. Hata kama mtu alikuwa akikutana na wewe anafanya mara moja, hakurudii tena. Yani akifanya na wewe mara moja harudi tena kwako. Umekuwa ni mtu wa kuachwa tu, kutelekezwa tu, kuachwa. Yani ukikutana na mtu anaondoka hivyo, yani hujisikii kufanya tendo la ndoa hivyo. Yani mambo mengi tofauti tofauti kwenye mapenzi kama jinsi unavyojua. Sasa hii dawa utakwenda kuitumia. Unachotakiwa kufanya, hii dawa utakuwa unanawia sehemu zako za siri. Vitu vya kuchanganya ili dawa yako itimie iwe nzuri na kufundisha leo. Tafuta dawa wadudu wanaitwa nhumbula. Tafuta na asali mbichi. Sawa, isage hii dawa. Ukipata iliyosagwa sawa. Na hao wadudu wanaitwa nhumbula. Changanya, pasha maji yako ya vuguvugu. Huo unanawia sehemu zako za siri. Kwa we mama, wewe mbaba, nawia. Nenda kakutana na mwenza wako. Safi kabisa, anakwenda kubadilika. Ukikutana naye ananogewa kweli kweli, atasahau kila kitu. Hata kama mlikuwa mnagombana vipi, ugomvi wote unakwenda kuisha kabisa. Lakini pia unaweza ukachanjia, yani ikae ndani ya mwili wako, unaweza ukachanjiwa. Lakini hiyo ogopa sana kukutana na watu tofauti tofauti. Utakwenda kuwapanga mstari, watakwenda kukung'ang'ania na watakwenda kukupenda sana. Ni dawa nzuri, inaondoa changamoto nyingi sana kwenye mapenzi, imesaidia watu wengi. Hii dawa imejizolea umaarufu sana, tena zaidi ya sana. Tafuta nkumbula, tafuta asali na hii dawa, changanya. Kiukweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mahusiano yako yanakwenda kukaa sawa.